بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وتجهيز الميت كتغسيله وتكفينه والصلاة عليه وحمله ودفنه فرض كفاية. قوله رحمه الله: وتجهيز الميت كتغسيله، kumwandaa maiti kama kwa kumuosha. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: صفة التغسيل. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى aeleza namna ya kumwosha maiti. قال: ينبغي أولا أن يرفع الغاسل رأس الميت إلى قرب جلوسه، ثم يمر يده على بطنه ويعصره برفق ليخرج منه ما هو مستعد للخروج. Yatakikana mwanzo kabisa kwa yule mwoshaji anayemwosha maiti amnyanyue kichwa chake yule maiti, au amnyanyue upande wa kichwa chake yule maiti kiasi cha kukaribia kukaa, amnyanyue kiasi cha kukaribia kukaa, kisha apitishe mkono wake kwa tumbo la yule maiti. Mkono wake na kusudia dhiraa yake atapitisha kuanzia mwanzo wa tumbo ambao ni chini ya kifua, ashuke chini ya tumbo. Atakamua taratibu, birifqin, kwa utaratibu na upole. Liyakhruja minhu ma huwa musta'idun lilkhuruj, ili kitoke kile ambacho kilikuwa tayari chataka kutoka, kio kipo kitoke. Wayukthiru sabba alma hinaidhin liyadhhaba bilkharij, na katika hali kama hii atakithirisha kumwaga maji ili kile kinachotoka kiweze kwenda na yale maji. Thumma yaluffu alghasil ala yadihi khirqa khashina, kisha atazungusha kwenye mkono wake, na bila shaka utakuwa ni mkono wa kushoto, kitambara kizito. Fayunjil mayit, kisha atakuwa ni mwenye kumsafisha yule maiti kule chini. Baada ya kupitisha mkono wake, atakuwa ni mwenye kumsafisha yule maiti kwa mkono wake, kama aliyekuwa hai anapokwenda haja hujisafisha. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kumsafisha sehemu ile. Wayunqi al-makhraj bilma, na atasafisha ile sehemu ya kutoa uchafu kwa kutumia yale maji. Baada ya hapo, thumma yanwi at-taghsil wa yusammi wa yuwadhihu kawudhu'i as-salati, kisha Atanuia kumuosha yule maiti ndani ya moyo wake, ataleta basmala, bismillah, kisha ataanza mwanzo kabisa kwa kumtawadhisha yule maiti kama vile anavyotawadha akiwa yafanya nini ibada ya swala. Illa fil madmadati walistinshaq, isipokuwa katika kusukutua na kuweka maji puani. Fayakfi anhuma masha alghasili, yatosheleza katika mdomo na pua kufuta kwa yule mwoshaji asnana almayiti, yale meno ya yule maiti kufuta. Wa min kharaihi, na pua yake tundu zile za pua tafuta. Biusbu'aihi mablulataini, kwa vidole vyake vikiwa vina majimaji. Au alayhima khirqatun mablulatun bilma'i, au akiwa vidole vyake amevaa kitambara ambacho kiko majimaji. Wala yudkhil alma famahu wala anfahu, wala hataingiza maji katika mdomo wake wala pua yake. Mtu akiwa hai anapotawadha huweza kuingiza maji mdomoni na puani kisha akafanya nini? Akayatoa. Lakini akishakuwa ni maiti, ukiingiza maji puani na mdomoni atafanya nini? Naam, yataingia ndani. Kwa hivyo ndio maana sio sawa kuingiza maji wapi? Mdomoni na puani, bali utachukua kitambara kwenye vidole vyako, utaweka maji, kisha utasugua ile meno na utasugua ndani ya nini? Ndani ya pua kwa kile kitambara. Kwa hivyo tumezungumzia umuman atamtawadhisha yule maiti, na nikisema kumtawadhisha eleweka kama vile anavyotawadha mtu katika swala yake, isipokuwa tumetaja katika pua na mdomo, ndio hii njia ambayo ni hasa kwa maiti. Baada ya kumtawadhisha, thumma yaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu, kisha atamuosha kichwa chake na ndevu zake, bimaana upande wa nini? Wa kichwa, kuanzia nywele juu mpaka kwenye ndevu zake, ikiwa ana ndevu. Ikiwa hana ndevu itakuwa ni kidevu chake, sio? Na kuna wale ambao hunyoa zile ndevu mpaka siku yuwafa, yeye anyoa ndevu, aenda mbele ya Mola wake akiwa anyoa ndevu, atakwenda kujibu huko mbele samanini, lakini maiti hutisha akinyoa ndevu. Ule ukweli, kama wewe uko hai wanyoa ndevu, hizi habari nakupa, siku ukifa na wewe wanyoa zile ndevu, umezisunza kabisa hivi, sura yako inakuwa mbaya sana. Sijui kwa nini, lakini mimi nishaona maiti ambao wanyoa ndevu sura zao haziridhishi. Sisemi ni suul khatima manini, Allahu alam, sijui sababu. Na maiti akiwa na ndevu huwa sura zake ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Yani huwa ni mtu ukimwona hata yule maiti yuang'ara akiwa na ndevu zake. Hii ni milahidh kwa maiti kadhaa, Allahu a'lam sababu yake, lakini mtu asinyoe ndevu. Ndio maana hapa wanaoviona wakizungumzia kuosha maiti hawazungumzii kidevu, wazungumzia nini? Ndevu. Ukijua kuwa kila mtu atakana aweke ndevu. Tayeb. ثم يغسل رأسه ولحيته برغوة سدر أو صابون. Kwa hivyo kichwa chake na ndevu zake zitaoshwa kwa povu la mkunazi ama sabuni. Majani ya mkunazi yakiwa makavu, yakisagwa, zile chenga zake zikichanganywa na maji huwa zatoa mfano wa povu kama sabuni. Kwa hivyo litatumika lile povu kumuoshea yule maiti. La si hivyo waweza kutumika pia nini? Sabuni Kama kawaida. Chukua sabuni, atasuguliwa nayo kichwa chake huku yuaoshwa. Thumma yaghsilu mayamina jasadihi, kisha ataanza kuosha pande za kulia za mwili wa yule maiti. Qala wa hiya safhatu unuqihi al-yumna thumma yadahu al-yumna wa katifahu thumma shiq sadrihi al-ayman wa janbihi al-ayman wa fakhidhihi al-ayman wa saqihi wa qadamihi al-mayamin thumma yuqallibuhu ala janbihi al-aysar. Kwa hivyo ataanza kuosha upande wa shingo, ya upande wa kulia, kisha atashuka kwenye bega upande wake wa kulia, kisha ataendelea kushuka kwenye mkono wa kulia, kifua chake upande wa kulia, mbavu zake za upande wa kulia au ubavu wa kulia, paja lake la upande wa kulia, muundi mpaka kule chini kwenye miguu. Utaanza upande gani? Za kulia. Kisha utamnyanyua upande wake wa kushoto ili upate kumpata vizuri sehemu za kulia za wapi? Za nyuma. Ukimlaza upande wa kushoto, bimaana akiwa amelalia ubavu wake wa kushoto, ushamaliza mbele kulia, wamnyanyua ubavu wake wa kushoto ili upate kulia tena upande gani? Wa nyuma, kuanzia juu washuka mpaka miguuni upande wa nyuma. Ndio hapa Sheikh Al-Fauzan akasema thumma yuqallibuhu ala janbihi al-aysar, kadhalika tamosha sehemu ya nyuma. Thumma yuqallibuhu ala janbihi al-ayman fayaghsilu shiqqa dhahrihi al-aysar ويستعمل السدر مع الغسل أو الصابون، ويستحب أن يلف على يده خرقة حال التغسيل. Hivyo hivyo atafanya upande wake wa kushoto kama alivyofanya upande wake wa kulia. Na katika kumwosha kwake atatumia majani ya mkunazi kama nilivyoeleza na namna ya kutengeza povu lake, ama atatumia sabuni kuosha upande wake wa kushoto pia mpaka amalize mwili mzima. Akimaliza kuosha, hii itakuwa ni gosho ya ngapi? Ya kwanza. Hii itakuwa ni gosho ya kwanza. Sheikh Al-Fauzan asema in hasala al-inqa'u falwajibu ghasla wahida, ikiwa atasafishika akawa ni msafi baada ya kumosha mara ya kwanza, basi uwajibu ni gosho moja peke yake. Hiyo ndiyo ya wajibu. Walmustahabu thalath ghasalat, na kinachopendekezwa ni kumuosha mara ngapi? Tatu. Wa in lam yahsul al-inqa, ikiwa hakutapatikana usafi wa yule maiti katika gosho ile ya kwanza, zada fil ghasalat, ataongeza katika kumuosha, hatta yunqi almayit, ataongeza yule mwoshaji mpaka amsafishe yule maiti, ila sab'i ghasalat, mpaka gosho saba, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ighsilna thalathan au khamsan au sab'an in ra'aytunna dhalika. Na wengine wakaenda kwa kauli ya kuwa gosho zaanza ngapi? Tatu, sio moja. Al-Allama Al-Fawzan amekwenda kuanza moja, yani kuwa moja ndio wajib, za ziada ni mustahab. Sheikh Al-Albani katika Ahkamul Janaiz amekwenda kuwa ni kuanzia ngapi? Tatu, kwa ushahidi wa hii hadithi ambayo iko wazi.
ثم قال حفظه الله: ما يفعل بالميت بعد التغسيل, kile kinachofanyiwa yule maiti baada ya kumwosha. Qala yunshafu bithaubin wa nahwihi, atakaushwa kwa kutumia nguo au mfano wake. Bimaana vile vitambara ambavyo atakuwa ameoshewa vikiwa juu yake, kutawekwa vikavu juu yake, kisha vitavutwa kwa chini, kisha atakaushwa kwa kutumia vile vitambara vikavu. Meeleweka hapa? Hii ndiyo namna ya kuosha maiti. Hii ndiyo namna ya kuosha maiti. Na kusoma kwa kusikia na kuangalia ni tofauti na kulifanya zoezi zima la kuosha maiti. Kwa hivyo unaposikia kuwa kuna maiti yahitajika kuoshwa, usikimbie, hasa ukiwa na watu wako nyumbani. Usawa ni ukaribie sehemu kama ile ili upate kufahamu jinsi ya kuosha maiti, hasa talabat ilm, wanafunzi wa dini, kwa sababu makosa mingi sana yafanywa katika kumwandaa yule maiti ni awam, hawakusoma, na haya mambo mara nyingi utakabiliana nayo. Mara ngapi katika chumba cha kuosha maiti, muosha yule maiti, kasikia ami ndio yokufundisha wewe, kwambia unkosea wewe, kutawadha mwisho sio mwanzo, yatakikana hivi. Mtu bunga mbumbumbu, hajui lolote, hajawahi kusoma hata siku moja, hata siku moja hajasoma. Lakini wakiingia kule ndani, Allahu akbar, walimu wakubwa, hapa fanya hivi, hapa fanya vile, kumbe hana ajuani. Yeye mwenyewe ukimwambia hebu tawadha, yuko hai hajui, aongojea afe atawadhishwe sawa sawa. Yeye hai hajui ametawadha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya tuyaweke wazi tu, ndivyo yalivyo. Hatuna ghera ya kuisoma dini yetu sisi. Basi akishaingia akifungua ule mfereji mpaka mwisho wale maji yakimwagika, bwa, akishajimwagia mwagia maji akitoka ntota, ona ntawadha yeye, kumbe anakwenda kutota akatoka, hajui alitawadha vipi Mtume sallam. Na yule aliyesoma akachukua kikombe tu pengine cha maji na yakamtosheleza yale maji akatawadha sawa sawa. Kwa hivyo kuna haja ya talabat ilm, jambo kama ili mtu ahudhurie, asome, kisha alifanye practically kwa vitendo. Akishalifanya kwa vitendo ndio atafahamu zaidi, na pia itasaidia katika kuondoa yale makosa yanayofanyika katika sehemu za kuosha maiti. Bado insha Allah taala tutakuja kuzungumzia masaili yanayofungamana na kuosha maiti katika darsa zitakazokuja biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.